Tumesukumana sana na hii barabara ambayo inaserve watu wa Kangundo na pia inaserve watu wa Mwala equally. Na basi, Your Excellency, wakati sisi tulipata kiongozi mmoja huku katika area yetu ya Ukambani ambaye alikuwa deputy rais, tukasema bas sasa tutasaidika, lakini wapi ole wetu. Jamaa wakati tulimuuliza barabara akasema bomwe wetwe. Wakati tulimuuliza atusaidie kwa sababu ni jamaa ya kwetu mambo ya barabara, na alikuwa na position kubwa, akasema Njangendu ndui yadha wayeleleka. Tukamuuliza Njangendu hiyo ni kilomita ngapi? Hatukusaidika. Juzi tukapata mwingine ambaye alikuwa deputy wako, na kwa sababu tunajua uko na kazi mingi ya Kenya, tukakaribiana na yeye, mimi niko na Mheshimiwa Fabian, tukamuuliza mambo ya hii barabara, Eliza tusaidie hata kuzungumza na wewe. Najua rais alituambia nini? Alisema Kawaya, hauna shares, shares yenu ni kidogo. Akaniambia ati sasa what I have is individual shares, we do not have collective community shares. But nataka nikushukuru sana, Your Excellency. This road means a lot to all of us and it is history in the writing. People will remember you for a very, very long time. Na mimi nataka nikuhakikishie, Your Excellency, sisi tumefunguka macho. Sisi ni kupangana, tunapangwa, tunapangana. Sio ndio maana.